شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. ألا وهي وصية الله للأولين والآخرين. فقال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، إن شاء الله تعالى في خطبتنا اليوم سنتحدث عن أمر عظيم به خلق الله السماوات والأرض، وبه أوجد الله الخلق الإنس والجن. فهذا الأمر العظيم ألا وهي التوحيد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, maashara almu'minun, na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kuwa tunahusiana juu ya jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani jambo hili ndiko kwenye mafanikio, na vile vile Allah ndiyo maamrisho yake kwa waliokuwa kabla yetu, na sisi akatuamrisha na maamrisho hayo. Ndiyo Allah akasema, kwa hakika tulioamrisha waliokuwa kabla yenu na juu yenu kuweni na tahadhari na jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kumwogopa Allah katika hali zake zote, mtu huyo atakuwa amefaulu katika dunia yake hii na akhira yake. Ibadallah, siku ya leo insha Allah taala katika khutba yetu hii tutazungumzia katika jambo lililokuwa kubwa sana, na jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala kwalo ameiumba dunia, ameumba mbingu na ardhi, na hivyo hivyo ndiyo akapatisha wanadamu kupitia jambo hilo, na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba janna na nar kwa ajili ya jambo hilo. Bali jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala amewatumaniza mitume wote kwa ajili ya jambo hilo, nalo ni jambo zima la tauhid. Jambo la tauhid ni katika mambo yaliyokuwa muhimu sana yanayofaa kupewa kipaumbele kuliko jambo jingine lolote, kwa sababu ndiyo sababu ya kuumbwa kwetu sisi hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah yasema hakuumba wanadamu na majini isipokuwa wamwabudu yeye. Maulama wa kitafsiri hapo wanasema liwahidun, kuwa Allah wampokeshe yeye Allah peke yake, wasimshirikishe na kitu kingine. Na jambo hili si kama wanavyochukulia watu kuwa ni jambo jepesi. Tauhid sisi tunaijua, lakini si hivyo hivyo ambavyo kwamba wanasema wao, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi Makka baada ya kupatiwa utume miaka 13 akilingania jambo moja peke yake, nalo tauhid. Hii ni kuonyesha idhamu amru tauhid, ule ukubwa na utukufu wa jambo la tauhid, maashara almu'minun. Na hilo ndiyo awwalu ma daa ar-rusul, ndilo jambo la mwanzo ambalo kwamba walilingania mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala na wajumbe zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, kwa hakika tumetumaniza sisi katika kila umma mjumbe.
Mjumbe huyo kazi yake ni nini? Afanye nini? Ani'budu Allah, awalinganie watu kwenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wajitanibu taghut, na hivyo hivyo wajiepushe na taghut. Malik rahimahullah akitafsiri taghut asema kullu ma ubida min dunillah, chochote kile ambacho kwamba kitaabudiwa asiyekuwa Allah anaingia katika taghut, kuwa vile vile watahadharishe watu na kuabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona kuwa mitume wote wametumwa katika jambo zima la kumpokesha Allah, kumwabudia Allah peke yake. Na hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama arsalna min qablik wama arsalna min qabli min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa hakika sisi kumwambia mjumbe wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika hatukutumaniza na hatukutuma sisi kabla yako wewe katika wale wajumbe ambao kama tuliwatuma isipokuwa kwa jambo moja peke yake, tunawafunulia wao, illa nuhi ilayhim, isipokuwa tunawafunulia mjumbe huyo tunamtuma jambo gani? Kuwa annahu la ilaha illa ana fa'budun, kuwa hakuna yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi mumwabudie yeye, mumtakasie dini yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili jambo ni jambo liliokuwa kubwa sana kiasi ambacho kwamba hazikutofautiana sheria zote zilizotangulia, mitume yote ilitangulia katika jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tangu alipotumwa Nuh mpaka kufikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jambo hili la kumpokeshea Allah ibada hawakutofautiana, kuonyesha ukubwa wa jambo hili na kuwa ni sababu ya kupatikana wanadamu hapa duniani. Maashara almu'minun, jambo hili kuwa ni sababu ya kuwa mtu apate amani hapa duniani na akhera. Kuwa mtu anaposhikamana na jambo la tauhid, kuwa mtu kama huyu atakuwa mwenye kupata amani hapa duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah anasema wale ambao kwamba wataamini, kuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumpokeshea dini Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikishia yeyote, huku ndo kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile hawajachanganya imani yao hiyo na dhulm. Masahaba walipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hivi hamkumsikia Luqman akimwambia mwanawe kuwa inna dhulma la shirkun adhim, kuwa ile dhulm, kuwa shirki ndiyo dhulma kubwa sana ambayo kwamba anaifanya mwanadamu kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana vile vile wakajiepusha na shirki. Watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, hawa wao ndio watakuwa na amani, watakuwa na utulivu na amani, na hawa ndio walioongoka. Maana jambo zima la kuwa na tauhid, kushikamana na tauhid, kumpokeshea Allah subhanahu wa ta'ala dini yake na pasi na kumshirikisha yeye na chochote, basi hiyo ndiyo njia kubwa itakupelekea wewe upate amani hapa duniani na akhera. Na hivyo hivyo kuwalingania watu kwenda kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kumshirikisha na chochote. Nabii Nuh alayhi salam na Nabii Hud alayhi salam wa Salih wa Shuaib alayhim salam, wote waliolingania waja wao na ummati wao katika jambo hili. Wanasemaje? Ubudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, muabuduni Allah peke yake, muna nini nyinyi kumwabudia Allah na asiyekuwa na kitu chingine? Na maana wakawakataza ummati wao na kumwabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuonyesha umuhimu wa tauhid, maashara almu'minun. Na hivyo hivyo min aujabi alwajibat ala alabdi ma'rifatu at-tauhid wa ma'rifati ma yunaqidhuhu, kuwa ni katika mambo ya wajibu kwa kila mja kujua, kuwa na maarifa na ufahamu wa tauhid, na hivyo hivyo kuwa na ufahamu wa kile ambacho kwamba kinatengua hiyo tauhid, kwa sababu tauhid ni jambo ambalo kwamba ni imani ya mja ambayo kwamba anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hivyo hivyo kuna baadhi ya vitu akivitenda mwanadamu inapelekea tauhidi yake ianguke. Basi hapo kuna wajibu vile vile wa mtu kujua vile ambavyo kwamba akivifanya vitapelekea yeye tauhidi yake itenguke. Na hii yote ni kuonyesha umuhimu wa tauhid, na vile vile mtu anafaa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala Dua ya kumweza kumshikamanisha katika njia hiyo, kwani mitume Abul Anbiya alifikia pahali aliomba dua kwa kumwepusha Allah na vile vitenguzi vya tauhid, akisema Nabii Ibrahim alayhi salam, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, ewe Mola wangu niepushe mimi na vile vile watu wangu na watoto wangu niepushie kuabudia masanamu. Na bila shaka kuabudia masanamu hiyo ndo naqidhul at-tauhid. Kuabudia masanamu, kumwacha Allah, ndiyo shirki yenyewe kwa dhati yake. Hasa ni amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushie yeye na shirki, pamoja na kuwa anbiya hum maasumuna ani shirki, wao wamekingwa na shirki, lakini pamoja na hivyo amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na shirki na vile vile watoto wake amuepushe na shirki. Kwa sababu gani jambo hilo anamuomba Allah amuepushe na mambo kama hayo? Yaqul Ibn Nabii Ibrahim alayhi salam, innahunna adlalna kathiran minan nas. Jambo hilo la shirki na kuabudia masanamu na kuabudia siku Allah limewapoteza watu wengi hapa duniani. Na maana kutokana na hali kama hiyo ndiyo akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na kuabudia masanamu na watoto wake vile vile. Na maana mtu pamoja na kufanya bidii katika kufanya asbab za kuweza kumpokesha Allah na kumwabudia Allah peke yake, hivyo hivyo atakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kumdumisha katika jambo la tauhid na vile vile kumwepusha yeye na jambo la shirki. Na jambo hili la shirki, maashara almu'minun, au jambo la tauhid, kuwa nabii yetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa khatamul anbiya, ndiyo mtume wa mwisho kabisa. Kitu gani alielezewa na kutahadharishwa na jambo hili la shirki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Pamoja na kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni maasum, lakini pamoja na hivyo kuonyesha jambo baya zaidi la kutoka katika njia ya tauhid, aliambiwa kwa hakika sisi tumekufunulia wewe, tumekufikishia wewe wahi, na hivyo hivyo ila alladhina min qablik, na wale waliokuwa kabla yako wewe katika mitume tuliwafikishia wahi wao. Na baada ya hapo, pamoja na utukufu huo wote Allah aliyokuinua na kukufikisha hapo, basi akamwambia la in ashrakta, lau kama utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukifanya shirki, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote uliyotenda yataporomoka. Hii ni kuonyesha shirki mtu atakayefanya, sawa uwe umetoa sadaka, umefanya haji, umeswali miaka 30 40, yale matendo yote yanaporomoka, kuwa matendo yako yote yanaanguka, si kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo Allah anamwambia wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wale watu waliokula hasara. Na hii ni katika hasara kubwa sana ambayo kwamba mtu ataipata lau kama atakufa yeye ni mshirikina. Hii yote inaonyesha umuhimu wa tauhid. Kinyume chake ni shirki, na ukiingia katika shirki ni katika wale ambao kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawana sehemu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ibadallah, التوحيد معناه هو إفراد الله بما يستحقه. Tauhidi, jambo la tauhid ni kumpwekesha Allah, kumfanya Allah peke yake katika lile jambo ambalo kwamba yakhtassu bihi, huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bima yakhtassu bihi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanya yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo ambayo kwamba amepwekeka nayo, amekuwa yeye ndiyo mfanyaji peke yake, hakuna mwingine ambayo kwamba anafaa kuelekezewa mambo hayo. Hiyo ndiyo tauhidi ambayo kwamba inakusudiwa na ndiyo tauhidi ambayo kwamba walikuja kuilingania mitume kwa waja wao, au ndiyo sababu ya kutumwa wao kuja kwetu sisi kutulingania kwa jambo hili. Yale ambayo kwamba anastahili Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ni yaelekezewe yeye. Ukiondoa hayo ukimpelekea si kwa Allah, Hapa utakuwa umefanya shirki. Nayo jambo hilo ndilo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule mtu ambaye kwamba amekufa hali ya kuwa mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umekufa hali ya kuwa mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama huyu Allah anasema hana msamaha kwake, motoni milele. Lakini kinyume chake wayaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe yule ambaye kwamba atatenda dhambi ya siku ya shirki, na anasamehe kwa yule ambaye kwamba atatenda dhambi ambayo kwamba chini ya shirki, na hilo jambo hilo liman yasha, kwa yule mtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mtu atakayekufa na madhambi makubwa kabairu dhunub, basi huyu aqida ya sawa ni kuwa tahta mashiati llah, yuko chini ya matakwa ya Allah, kutaka kwake Allah. Akitaka atamuadhibu kutokana na madhambi yake, na akitaka vile vile Allah atamsamehe. Na hivyo hivyo mtu kama huyu hata akiingia motoni, basi mtu kama huyu itafika pahala atatolewa katika moto. Imethibiti yote katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yule hatobakia katika moto mtu ambaye kwamba yuko na mithqala dharra ya tauhid hatobakia huko, lakini yule asiyekuwa na tauhid atabaki huko milele moja kwa moja. Na maana hii yote ni sharafu ya tauhid, na vile vile jambo hili linaonyesha ubaya wa shirki, kwa watu wanafaa wajiepushe na shirki. Na ndio tunaona kuwa tauhid ni muhimu zaidi watu kuifunza na kutilia umuhimu na kuweka kipaumbele. Na katika yale ambayo kwamba yana maulama wamekuja kuelezea katika kukaribisha ufahamu wa jambo hili, wakasema kuwa at-tauhid yanqasimu ila thalathat aqsam, kwa hii tauhid imegawanyika sehemu tatu, nazo ni tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Kuwa ar-rububiyya ni hii inafungamana na jambo zima la kuwa Allah yeye ndiyo khaliq wa mudabbirul umur, yeye Allah ndiye muumbaji na yeye Allah ndiye mwenye kuendesha mambo yote hapa duniani, wa huwa ar-razzaq, na yeye ndiye mwenye kutoa riziki, wa muhyi wal mumit, na yeye Allah ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Haya yote ni katika yako katika tasarrufat za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo tauhid rububiyya, na hii haitoweza kumuingiza mtu katika dini yake au kuingia katika Uislamu. Wangapi miongoni mwa Waislamu wakiwaambia nini maana ya la ilaha illa Allah, wanasema maana yake ni kuwa hakuna mola isipokuwa Allah, wanasema hivyo, au wanatafsiri ya kuwa Allah ndiye anayepasa yeye Allah ndiye ametuumba, ndiye anatoa riziki na yeye ndiye anahuisha na kufisha. Wanatoa maana kama hizi, na hizi maana zote si za sawa, ni maana batil, kuwa haziko sawa. Na tukitafsiri hivi itakuwa Abu Jahal na Abu Lahab wote ni katika mu'minin, lakini pamoja na hivyo hawa ni katika mushrikin na hawataonja hata ile harufu ya janna, kwa sababu wao walikiri jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Lau kama utauliza wao washirikina, nani amekuumbeni nyinyi? Wanasema nani? Allah ndiye ametuumba. Lakini pamoja na hivyo mtume alikuwa akiwapiga vita hawa, kwa sababu hiyo haikutosheleza kuwa wao wao Waislamu. Na maana mtu asije akaona amekiri jambo hili akasema tayari mimi Muislamu. La, hiyo ni moja katika vitu ambavyo kwamba anafaa apwekeke navyo Allah peke yake, yeye ndo anastahili. Lakini si kuwa mtu anapokiri hili ndio atakuwa amekuwa Muislamu. Na hivyo hivyo tauhidul uluhiyya nayo ni kismi ya pili hiyo, ambayo kwamba hii ndio ilikuwa vita baina ya mitume na umati zao. Walikuwa wasema unataka kuwafanya waungu wetu wawe peke yake, kwa sababu hii ndiyo tauhidul ibada, tauhidi ya kumpekeshea Allah ibada, ibada zote muelekezee yeye. Na hizo ibada ni nyingi sana. Ibada ismu jami', ibada ni neno ambalo kwamba limeenea, likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardhah, katika mambo yote ambayo kwamba Allah anayapenda na anaridhia, sawa iwe qaulan au fi'lan, iwe ni kauli matamshi au fi'lan au kitendo ambacho kwamba unakitenda, ikiwa Allah anaridhia na kukipenda, basi hiyo ni katika ibada dhahiran wa batinan, iwe la dhahiri au iwe kwa batini, iwe katika moyo wako, ndani ya moyo haionekani, basi hiyo yote ni katika maana ya ibada. Na hii ndiyo tauhidi ya pili waliopinga washirikina, na ikawa sababu baina ya wao na mtume katika vita ambavyo kwamba vilitangulia na vilivyopita.
Na maana maashara al-ikhwa, hizi ibada zote ambazo kwamba tumetoa maana yake ndiyo anafaa aelekezewe Allah. Wangapi katika Waislamu ambao kwamba wakichinja wanachinjia mizimu au wanachinjia makaburi? Wadhabhu min al-ibada, na kule kuchinja ni katika ibada. Ina maana ikiwa hii ni ibada, anafaa elekezewe nani? Allah subhanahu wa ta'ala, asielekezewe yoyote asiyekuwa Allah. Lau kama utamwelekezea yoyote asiyekuwa Allah, fa anta fakad ashrakta, wewe utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na tuomba Allah tukinge na mambo kama hayo. Ni maana maashara almu'minun, haya yote ni katika mambo ambayo kwamba Muislamu anafaa ayajue ili aweze kuyatekeleza. Na ndiyo paka Mtume akaambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Jambo la kwanza ni nini? Ujue ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana pamoja na kuwa yeye ni mtume, akaambiwa jambo la kwanza ajue hii maana ya la ilaha illa Allah. Utakapojua maana ya la ilaha illa Allah, hizi ibadati zote hutoweza kumpelekea si kwa Allah, kwa sababu Allah ndiye anastahili kufanywa yeye almahabba, kupenda. Hii ni katika ibadat vile vile, lakini ibada ambazo kwamba sio dhahira. Mtu akija akisema nampenda Allah, akiwa munafiki huwezi kujua, ni jambo ambalo kwamba limefichikana. Lakini pamoja na hivyo unafaa umwelekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio ikawa kupenda kwa ajili ya Allah ni katika ibada kubwa sana. Kumpenda ndugu yako kwa ajili ya Allah ni katika ibada, na kumpenda Allah wa kwanza alafu afuatie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni katika ibada. Na maana ibada tukizielezea ni nyingi sana, lakini katika hali yoyote tutakavyokuwa, zote hizi wafaa umwelekezee Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo tauhid aina ya mwisho kabisa ni tauhidu al-asma'i was-sifat. Hii tauhid ya kumpwekeshea Allah subhanahu wa ta'ala majina yake na vile vile sifa zake. Allah ana majina yaliyoko mazuri, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Kwa Allah yuko na majina mazuri, ndio akatuamrisha tumuombe kupitia majina hayo. Ina maana wewe Muislam unafaa umthibitishie Allah majina yake aliyojithibitishia yeye kwa nafsi yake, au amemthibitishia mtume wake katika hadithi, katika sunna. Na maana haya yote ukiyajua unafaa umthibitishie Allah. Kwa nini tusema hivi? Kuna baadhi ya watu ambao kwamba wanadai kuwa wao ni Waislamu, lakini wanapinga baadhi ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo katika sifa, Allah yuko na sifa zilizokuwa na upeo wa juu. Basi sifa hizi wafaa umwelekezee Allah, umsifie nazo Allah subhanahu wa ta'ala, na umthibitishie yeye kama alivyojithibitishia yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu a'rafu nas billah huwa ar-rasul, awalan huwa binafsihi thumma ar-rasul alayhi salatu wassalam. Wa kwanza mwenye kumjua Allah zaidi ni yeye mwenyewe, yeye ndo anajua zaidi, na ndio hivyo hivyo akajisifu katika Qur'ani yake sifa zake. Allah anasemaje? Anasema kuwa yeye ni mwenye kuona na mwenye kusikia. Walaysa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kuwa yeye Allah amesema hana mfano chochote, na yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Akija mtu akipinga Allah si mwenye kusikia na si mwenye kuona, huyu itakuwa amepinga jambo la tauhid la kumpekeshea Allah subhanahu wa ta'ala, bali vile vile pinga yale aliyozungumza Allah katika Qur'an. Ina maana haya yote mtu anafaa amthibitishie Allah, lakini kule kumthibitishia kwake ujiepushe na kumfananisha na mwanadamu. Ukasema mwanadamu pia naona, la, kuona kwa Allah si kuona kwa mwanadamu, kusikia kwa Allah si kusikia kwa mwanadamu. Wewe mwanadamu na sisimizi, nyinyi ni viumbe vyote. Je, mko sawa katika kusikia kwenu na kuona kwenu? Wewe na sisimizi au unapaka, hamui sawa. Walillahi almathalu al'a, na Allah yuko na mfano wa juu kabisa, hakuna yoyote anamdiriki Allah hali yake iliyokuwa nayo. Lakini pamoja na hivyo haitopelekea wewe ukaacha kuthibitisha yale aliyojithibitishia yeye Allah katika kitabu chake au katika sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni katika tauhid, lakini watu leo wamechukulia tauhid kitu kidogo, wakafikia pahala wakapinga vitu ambavyo kwamba Allah amejithibitishia yeye katika nafsi yake, na haya yote ni katika tauhid. Na maana maashara almu'minun, haya tuliyozungumza leo haiwezi tukawa tumezungumza tauhidi yote. Tumetangulia kusema ya kwamba Mtume alifanya kazi hii alayhi salatu wassalam miaka 13 akiwa Makka akizungumzia tauhid peke yake. Iweje leo sisi katika dakika hizi 20 tuweze kuzungumzia tauhid? Hatujafanya chochote isipokuwa tunaelezea vipi umuhimu wa tauhid, watu wakae chini waweze kusoma tauhid. Hiyo ndiyo sababu kubwa ya kuepukana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa yeye ndiyo sababu ya kutuumba sisi duniani, hiyo tauhid, iweje leo hii mtu akose hiyo aweze kaingia janna? Kupatikana janna na nar kwa ajili ya tauhid peke yake. Atakayeifanya hiyo tauhid janna, atakayeacha kuitekeleza hiyo tauhid nar, wal iyadhu billah. Maashara almu'minun, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sahihain ya kuwa anasema fa inna Allaha harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, kuwa Allah ameharamisha kwenye moto kwa yule mtu ambaye kwamba ametamka kalima ya tauhid, nayo ni la ilaha illa Allah. Hii ndiyo kalima ya tauhid ambayo kwamba kalima hii iko na nguzo mbili. Nguzo mbili hizo ndiyo al-ithbat, an-nafyu wal-ithbat, kuthibitisha, kukanusha na kuthibitisha. Kalima hii mtu akitamka, Allah amemuharamishia mtu huyu moto. Lakini si kutamka katika ile maana ya kuwa ya kutamka peke yake, bali kutamka na kutabikisha na kujua maana yake na kufanyia kazi maana yake neno hilo. Nalo maana yake neno hili ni kuwa la ma'budun bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakayekuja kusema kuwa hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Allah, huyu itakuwa amethibitisha vitu vyote vinafaa kuabudiwa. Lakini useme kwa haki, kwa sababu vinavyoabudiwa vingi, lakini kwa haki ni mmoja peke yake na ni Allah. Ni maana kwa haki ni muhimu jambo hili liwekwe hapo ndani. Hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo zake ni mbili, la ilaha illa Allah, hiyo ndio nafyu, kukataa. Illa Allah ndio ithbat, kumthibitisha ibada zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almu'minun, tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia mazuri na kufuata. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.